Tunaposema matatizo sugu, haya ni matatizo gani?
Yapi?
Tunaposema matatizo sugu, yawezekana ni lugha ambayo sio ngeni kwako, ni lugha ambayo unaielewa sana na unaisikia kila siku.
Sawa. Ehe. Oh yes.
Sasa yawezekana leo tena tukafungua ukurasa mwingine na ukapata kuelewa zaidi na ukajua unaombaje kuhusu haya matatizo sugu, chanzo cha matatizo sugu.
Sawa. Oh yes. Amina.
Na tumesema matatizo sugu ni matatizo yale ya kujirudia rudia.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Unaposema matatizo sugu ni yale matatizo ya kujirudia rudia.
Sawa. Amina.
Unaweza ukawa kwenye maombi, ukafanya maombi au ukaombewa kwenye tatizo la kiuchumi, unashangaa lile tatizo linaisha, unakuwa huru wiki ya kwanza, wiki ya pili, hata mwezi mzima.
Ehe. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Ehe. Ndio.
Lakini mwezi wa pili lile tatizo tena linarudi
Tena tatizo sugu.
la umaskini. Maanake hilo tatizo ni tatizo sugu.
Yes. Sugu.
Yako matatizo ya kujirudia rudia ndani ya familia, ndani ya ukoo.
Ndio. Yapo. Yapo.
Mnaomba lakini hayaishi, mnakesha lakini hayaishi, mnafunga lakini hayaishi.
Hayaishi. Ndio. Hayaishi.
Kumbe haya ni matatizo sugu, na haya matatizo yana chanzo chake.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ili uweze kushughulikia tatizo la yale maji yanayokuja kufanya uharibifu katika mji wako, lazima uende kwenye chanzo.
Sawa. Oh yes. Chanzo.
Na watu wengi sana ni waombaji wazuri, ni wafungaji wazuri, lakini bado hawajajua kushughulikia vyanzo vya matatizo.
Wazuri. Wazuri. Kabisa kabisa kabisa.
Unaomba kuhusu umaskini, kwamba umaskini ukuachilie, lakini unajua huu umaskini umeanzia wapi, ili nikashughulike na chanzo.
Ndio. Hapo.
Ndio maana mtu mmoja anaitwa Ezekieli, kwenye msimu wake kuna watu alikuwa anawaongoza, lakini wale watu wanapita kwenye matatizo, wanapita kwenye shida, na kuomba wanaomba, kufunga wanafunga.
Sawa. Sawa. Oh yes. Ndio. Ndio.
Ezekieli alipoingia magotini kumuuliza Mungu, maandiko anasema Ezekieli akasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, sema na watu wako uwaambie asili yako, manake chanzo chako, chanzo cha matatizo.
Sawa. Yes. Ndio. Oho. Chanzo. Sawa.
Leo tuko kwenye ibada maalum kabisa ya ibada ya agano la ustawi.
Oho. Agano.
Manake tunaingia kwenye agano la ustawi pamoja na kupokea zile baraka za kiagano, zile baraka za kudumu zisizo na mwisho.
Sawa. Zote. Zote.
Zitaanzia kwako wewe, zitaenda kwa watoto wako, zitaenda kwa wajukuu zako, zitaenda kwa vitukuu vyako.
Ndio.
Yule Mungu wa kwako atafanyika kwa Mungu wa mtoto wako, ataenda kwa mjukuu wako, ataenda na kwa vitukuu vyako.
Yes. Ndio.
Utakuwa ni utajiri wa kudumu.
Amen.
Lakini na wenyewe una chanzo.
Oh yes.
Kwa hiyo chanzo cha matatizo sugu, yale matatizo ya kujirudia rudia, yasiyosikia maombi, yasiyosikia kufunga, yasiyosikia kukesha.
Sawa. Oh yes. Hayasikii.
Unakesha yapo, unafanya bidii kumtafuta Mungu yapo.
Ndio. Yapo.
Leo yanakwenda kutoroka na kukuachilia kupitia ibada ya leo.
Bye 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 bye. Bye bye.
Kila tatizo sugu, tatizo la kujirudia, kama ni magonjwa, kama ni umaskini, ruka juu, sema toroka.
Yote. Aga. Aga. Aga chia.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 tutasoma pale kuanzia ule mstari wa pili mpaka wa tatu, alafu pia Nyakati wa Pili ile sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 kuanzia mstari wa pili mpaka wa tatu.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Sawa.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao.
Ehe. Sasa Mungu anamwambia Musa kwamba ni kweli wana wa Israeli umewatoa Misri utumwani, wanaenda Kanani.
Awa. Yes.
Sasa wakishafika pale Kanani, kwa sababu Mungu alijua huwa kuna chanzo cha matatizo.
Sawa. Yes.
Unaweza ukaingia Kanani sawa, ukawa Kanani sawa, lakini bado ukaishi na matatizo ya Misri.
Ndio. Sawa. Hapo hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ni kweli uko ngomeni, ni kweli umemwamini Mungu, lakini kuna matatizo ukaishi nayo.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio. Oh yes.
Sasa Mungu anamwambia Musa, ili muweze kuishi Kanani vizuri, muweze kupokea zile baraka na kuziishi, msipate mateso, kuna kitu mnatakiwa mkishughulikie.
Sawa. Ndio. Oh yes.
Anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Yes.
Na miungu ina mahali pa kukaa.
Hapo.
Mahali miungu ya ukoo inapokaa, ndipo palipo na chanzo cha matatizo.
Sawa. Hapo hapo.
Kama kuna mtu ananielewa angeitika amina kubwa kabisa hapo alipo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Na
Kwamba anasema mnatakiwa mvunje pale miungu yao wanapoitumikia.
yes.
Ni wapi hapo?
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi, nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Sawa. Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Ehe. Anasema kwamba mkishavunja juu ya milima, ni kweli maombi ya kurusha moto ulisharusha, kweli maombi ya kupeleka damu Yesu ulishapeleka kwenye madhabahu za ukoo.
Sawa. Ni kweli. Ndio.
Anasema sasa mkishashughulika na ile milima, kuna kitu kinaitwa madhabahu.
Sawa. Madhabahu.
Hebu sema madhabahu.
Madhabahu.
Madhabahu ndiyo chanzo kikuu cha matatizo sugu.
Madhabahu. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na usiposhughulika kisawasawa, usiposhughulikia kisawasawa eneo linaloitwa madhabahu, matatizo sugu yaweza kukuachilia.
Sawa. Sawa. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Nimesema matatizo sugu ni yale matatizo yanayojirudia rudia.
Sawa. Amina.
Ukiona matatizo yanajirudia, hayataki kuisha, ujue chanzo chake ni madhabahu.
Ndio. Oh yes.
Fuatilia madhabahu, kwamba ni madhabahu ipi inayozalisha ya magonjwa.
Amen. Ipi?
Ni upande wa baba au ni upande wa mama?
Ehe. Fuatilia.
Inatakiwa upate kufuatilia, uingie rohoni, Mungu akujulishe kwamba chanzo cha matatizo haya kinatoka upande wa baba au upande wa mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiingia tu kwenye maombi, moja kwa moja madhabahu inakuachilia.
Ndio. Ah!
Tulikuwa hapa siku ya Ijumaa, tulikuwa tunashughulikia nywele.
Sawa.
Kasema kwamba kuna ile nywele ambayo umetoka nayo tumboni kwa mama, ile ndio imebeba asili yako ya kufanikiwa.
Yes. Oh yes.
Ile nywele ndio imebeba nguvu yako ya asili, na kila mtu ana nguvu yake ya asili.
Amina. Oh yes. Ni kweli.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Tukaona kwamba kuna makabila yanakuwa na utaratibu wao, kwamba mtoto anapozaliwa ile nywele ya kwanza inaponyolewa huwa wanaidai.
Yes. Sawa. Oh yes. Ni kweli.
Wanaipeleka wapi? Wanaipeleka kwenye madhabahu palipo chanzo cha matatizo.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo wakiweka ile nywele kwenye zile madhabahu, manake nguvu yako ya asili uliotoka nayo tumboni kwa mama yako moja kwa moja inakuwa imefungwa pale kwenye ile madhabahu.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Sasa tunataka kupitia ibada ya leo, kwa sababu ni ibada ya kiagano, na sisi tutanyanyuka kama madhabahu ya ukoo upande wa baba ndio iliyo chanzo cha matatizo yako.
Sawa. Wewe. Wewe. Ehe.
Leo tunakwenda kuishughulikia.
Twe. Ya.
Ikishasambaratika, uchumi wako utafunguliwa, maisha yako yatafunguliwa, na matatizo yote sugu yatakwenda kuachilia.
Tena. Tena. Ndio. Chapa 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 chapa.
Kwa hiyo wanakuwa wanajua. Ndio maana Ezekieli anaingia kwenye maombi, Mungu anamwambia asili yako na kuzaliwa kwako kunatoka kwenye nchi ya Mkanaani.
Oh yes. Ndio.
Mwamori alikuwa ni baba yako na Mhiti ni mama yako.
Ehe.
Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku hilo ulipozaliwa, kitovu chako kilichukuliwa kikawekwa kwenye madhabahu ya ukoo.
Ndio. Sawa. Ndio.
Sasa ili wana wa Israeli mpate kufanikiwa Kanaani, mpate kufaidi maziwa na asali na vitu vyote mfaidi, vunjeni madhabahu zao, shughulikieni madhabahu zao.
Sawa. Ndio. Vyote. Vunja.
Leo kuna upako ambao Yesu atauchomeka ndani yako.
Wewe.
Ule upako utakunyanyua, utaenda kutua kwenye madhabahu ya mpayo iliyo chanzo cha mateso, iliyo chanzo cha laana.
Pako. Aya. Ndio.
Ukishatua pale, Leo pana mambo mawili, hebu sema mawili.
Pale Yap. Mawili.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Alafu la tatu ni ile ambayo tumeshapewa tangazo muda wote.
Wewe.
Jambo la kwanza ni kwamba ile madhabahu inakwenda kuvunjika.
Sawa.
Jambo la pili, yule kingunge wa ile madhabahu, waliorithishana uchawi kwenye ile madhabahu, leo anakwenda kupigwa na moto.
Nani huyo? Ndio. Pigwa.
Atakata moto, ataachia nyota yako, ataachia utajiri wako, ataachilia mafanikio yako.
Haya. Wakachia. Wakachia. Bye, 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 bye.
Sasa tambua ya kwamba vita yako ni vita ya kimadhabahu.
Oh yes.
Ugomvi wako mkubwa ni ugomvi wa kimadhabahu.
Sawa. Madhabahu.
Na kitu kinachoitwa madhabahu ni hatari katika ulimwengu wa roho.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu madhabahu siku zote tunajua ni daraja linalounganisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Ndio. Ehe. Oh yes.
Kwa hiyo kama umefungwa kwenye madhabahu za mizimu, manake kuna daraja linalokuunganisha ulimwengu wa roho wa mizimu na ulimwengu wa mwili wa kwako.
Ndio. Lipo. Oh yes.
Manake mizimu inapata nafasi ya kutoka kwenye ulimwengu wa roho kukufuatilia vizuri ulimwengu wa mwili, kutoa magonjwa ulimwengu wa roho kuleta ulimwengu wa mwili.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Leo hilo daraja linakwenda kuvunjika. Hakuna ugonjwa utakaovuka kwako tena, wala mikosi itakayokuja kwako leo haipo.
Vunjika. Tangazo. Haya. Tangazo, tangazo, tangazo.
Na watu wengi sana ndio wanateswa na ile eneo.
Kabisa kabisa.
Liko daraja bado halijavunjika. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, ili mpate kufanikiwa, ili mpate kuinuliwa, ili mpate kubarikiwa, vunjeni madhabahu zao.
Bado. Yes. Sawa. Oh yes.
Kwa sababu madhabahu ndio chanzo au ndio chimbuko la matatizo yote sugu unayoyapitia.
Amina. Madhabahu.
Kwa nini kwenye familia mnajikuta kama ni umaskini?
Ndio.
Yaani baba ni maskini, mama ni maskini, kaka ni maskini, dada ni maskini.
Ndio. Kwa nini? Vile vile. Ni kweli.
Na we umeingia kwenye wokovu, umeokoka, lakini eneo la uchumi, magonjwa umepona, usingizi unapata, lakini eneo la uchumi limekuwa ni shida.
Ndio. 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 Uchumi kabisa kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndio maana madhabahu ya Misri iliyokuwa imewafunga wana wa Israeli ilishikilia na mali zao.
Sawa. Yes.
Utaona Farao alipopigwa pigo la tisa, akamuita Musa akamwambia, njoo, ondoka wewe na watoto wenu na watu wenu, lakini mali zenu zibaki.
Sawa. Njoo. Sawa. Sawa.
Kuna madhabahu ambayo ndio chanzo cha umaskini, ndio chanzo cha ufukara.
Ndio. Ipo.
Angalia maisha yako, linganisha na maisha ya ndugu zako kule kijijini.
Ndio. Oh yes.
Tofauti inakuwa tu ni kwamba wao hawamjui Mungu wa kweli, wewe unamjua Mungu wa kweli.
Sawa. Oh yes.
Inafika hatua mpaka wenyewe wanakutukana, Mungu wako yuko wapi? Mbona hatuoni chochote kikifanikiwa? Kwa sababu maisha yako yanalingana na wenyewe.
Hawaoni yale yale.
Kumbe madhabahu ya ukoo ndio chanzo cha umaskini wenu.
Ndio. Ndio.
Tunakwenda kupiga pale pale leo ule mzimu wa umaskini uliokaa kwenye madhabahu, unasukuma umaskini.
Bali. Piga. Piga. Piga.
Ruka juu, sema piga.
Piga.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.